إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا هitaji بس يوشي عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال المصنف رحمه الله تعالى: ولا يكون إلا ما يريد، لا تبلغه الأوهام ولا تدركه الأفهام ولا يشبه الأنام. Tuendelea na nukta ya 8 ndani ya risala hii ya aqida ya al-Imam at-Tahawi rahimahullahu ta'ala, aliposema katika aqida yake hii al-Aqidatu at-Tahawiyya, wala yakunu illa ma yurid, wala haliwi isipokuwa lile ambalo alitakalo. Wala yakunu illa ma yurid, wala haliwi isipokuwa lile ambalo alitakalo. Ndani ya darsa ya jana tulisema ya kwamba al-irada ala qismain, sio qismu al-awwal iradatu al-kauniyya, na thani wala yakunu illa ma yurid, wala haliwi isipokuwa lile ambalo alitakalo yeye. Umar, hii ni irada gani? Kaunia. Dalili ndani ya Qur'ani ya irada kaunia tulitaja mojawapo fa'alun lima yurid, na dalili katika ahadith ya irada kaunia tulisema nini? Hadithi gani? Ma shaa Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Tukisema ya kwamba katika irada hizi mbili, baina ya irada kaunia na irada shar'ia, ipi ambayo ni lazima itatokea? Irada kaunia. Irada shar'ia ni kwamba Allah aipenda, yaweza kutokea na laweza nini? Allah apenda watu watubie warudi kwake, laweza kutokea na laweza lisifanyike, irada hiyo shar'ia. Kwa hivyo nafikiri mpaka hapa tutakuwa twafahamu yani tofauti baina ya irada kaunia na irada shar'ia, na lilokusudiwa hapa ni irada kaunia. Asema Sheikh hafidhahu Allahu ta'ala katika kusherehe maneno haya Al-Allama Al-Fawzani, hadha fihi ithbatu al-qadar, katika hili au tamko hili la neno la Abu Ja'far at-Tahawi, ithbatu al-qadar, kwa thibitisha sifa ya nini? Ya qadar. Wa ithbatu al-irada, na kwa thibitisha sifa ya irada. Irada hapa ni kaunia na qadar ni kitu ambacho maarufu. Aqida ya Ahlus Sunna wanaamini ya kwamba nini? Qadar, ya kwamba lolote ambalo lenye kutokea na kutuka katika ulimwengu huu Ni la Allah subhanahu wa ta'ala, ndiye alotaka litokee na likatokea, na alikuwa yuwajua kwamba litatokea. Hapa warudi wa nani? Hapa warudi wa nani? Qadaria. Qadaria wanapinga qadar, wanasema ya kwamba jambo likitokea Allah hajui isipokuwa baada ya nini kutokea, na mja aweza akajifanyia yeye mwenyewe jambo atakavyo yeye bila ya uwezo wa nani? Wa Allah. Kwa hivyo hii ni kuonyesha kwamba Allah ana sifa ya upungufu, waliyadhu billah, kwa madhhabi ya nani? Alqadariya, alladhina yunfuna alqadar. Qadaria ni wale watu ambao wanaopinga nini? Qadar, ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwataja yani katika hadithi yake sahihi. Fala yakunu fi mulkihi, haliwi ndani ya ufalme wake, wala yuhsalu fi khalqihi, wala halipatikaniwi ndani ya viumbe vyake, min alhawadithi walkainat, katika matukio hakupatikaniwi baina ya viumbe vyake matukio na mambo mbalimbali, illa ma aradahu Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa lile ambalo Allah atakalolitaka, bil iradati lkauniya, kwa irada kaunia. Irada kaunia ni jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala alokadiria kwamba litokee na litatokea, na ndipo akasema ya kwamba hakuna litakalotokea katika ulimwengu huu na kuwatokea viumbe vyake isipokuwa lile ambalo atalitaka Allah katika irada gani? Irada alkaunia. Kwa sababu irada shar'ia kad yaqa, yaweza likatokea au la yaqa, au lisitokee. Ama iradatul kaunia ni jambo ambalo Allah alipanga liwe litakuwa sawa, sisi twalipenda, sawa sisi hatulipendi. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Aya hii ni miongoni mwa adilla za irada gani Isa? Huko naam. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Irada hii ni irada gani? Kaunia, lazima liwe. Naam. Fakullu khairin, kila khairi yoyote, wa kullu sharrin, na kila aina ya shari, fahuwa biiradati llahi lkauniya, huwa itakuwa kwa uweza na matakwa ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa irada alkaunia. Kwa hivyo kheri yoyote na kila aina ya shari yaja kwa irada gani? Kaunia, ya kwamba Allah ataka liwe, lazima litakuwa lile atakalo yeye. Na ndio akasema innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Kwa hivyo hii twarudia tena, yataka tufahamiane, linapotokea jambo kwetu sisi, liwe ni jambo ambalo la kheri au iwe ni jambo ambalo la nini? La shari, hili limekuja kwa irada gani? Kaunia. Kwa hivyo tufahamu katika masala ya aqida kuna kitu irada kaunia, Allah antaka kwamba kiwe na lazima litakuwa, na kuna kitu irada shar'ia chaweza Allah apenda na hakiridhii, chaweza kutokea na chaweza chenene kisitokee. Haya ni masala ambayo ni muhimu yanayofungamana na aqida na twaishi nayo katika kila leo. Kwa hivyo likitokea jambo lipime ni irada kaunia au irada shar'ia. Naam. Wa hadha fihi rad fala yakhruju an iradatihi shay'un. Fala yakhruju, hakuna chenye kutoka, an iradatihi shay'un, na uweza wake chochote. Hakuna chenye kutoka nje ya mipaka ya uweza wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo lile hakuna chochote ambacho kitakachoweza kutokea bila ya uweza wa nani? Wa Allah. Lolote litakalotokea, kheri la shari, litatokea kwa uweza wa nani? Wa Allah. Wewe utakuwa hutaki, lakini Allah alikuwa ashapanga kwamba liwe na litatokea. Wa hadha fihi raddun, na katika hili ambalo tulilozungumza, ikhwa al-a'izza, raddun, warudiwa ala alqadariya, pote la nani? Alqadariya, alladhina yunfuna alqadar, ambao wanaopinga qadar.
Qadaria waseme ya kwamba wana qaida yao wanaosema innal amra unufun, innal amra unuf, yani ya kwamba mambo yajiendea wenyewe, majiendea nani yenyewe. Alipoambiwa Abdullah ibn Umar yani ya kwamba kuna watu wasema kadhaa wanapinga qadar, akawaambia wale watu, nendeni kawaambie Abdullah ibn Umar yuko mbali na nyinyi, hayuko na nyinyi. Sivyo hivyo tulivyofundishwa na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo katika masala haya tunaosoma twathibitishwa aqida ya ahlu sunna juu ya masala ya nini? Ya qadar, na wale ambao yani ya kwamba huu haitokuwa imani yao na aqida yao ya qadar, wamekhalifu misingi katika misingi ya aqida ya ahlu sunna wal jamaa. Na ndio Sheikh Fauzani akasema wa hadha fihi raddun, na hapa warudiwa ala alqadariya, pote la qadariya, alladhina yunfuna alqadar, ambao wanaopinga qadar. Na pote hili lilitokea zama za nani? Zama sahaba. Pote gani ambalo Umar lilitokea zama za Mtume akawa yuko hai? Khawarij. Pote la kwanza kutokea katika mapote maovu na Mtume yuko hai ni nani? Khawarij. Naam. Wayazumun, hawa qadaria wanadai anna alabda, ya kwamba mja huwa alladhi yakhluqu fi'la nafsihi, ya kwamba mja ndiye yuwayumba, mwenye kuumba fi'la nafsihi, tendo la nafsi yake. Yani kitendo anachokifanya mja huwa yeye mwenyewe ndio ankiumba. Wayujidu, yeye ndio mwenye kuleta fi'la nafsihi, tendo la nafsi yake. Kwa hivyo yeye ya kwamba anapokwenda kuswali ni yeye mwenyewe ametaka, anapofanya jambo kitendo chochote, kitendo kile yeye mwenyewe ndio alichokifanya. Ta'ala Allahu amma yaqulun, ametakasika Allah na lile na yale ambao wanayosema. Yapi? Ya kwamba al-abdu, ya kwamba mja huwa alladhi yakhluqu fi'la nafsihi, yeye ndio anayefanya atakalo mwenyewe kwa huria yake. Lakini la sivyo, analofanya mja Allah alikuwa tayari ashajua kwamba hili atalifanya. Kwa hivyo si akili yake yeye, tayari alikuwa ashaandikiwa atafanya jambo kama hili. Wa hadha ta'jizun lillahi, na huku ni kumfanya Allah kwamba hana uwezo. Hakuna mafungamano katika suala la uweza, yani kuweza kwa Allah baina ya mja na nani? Na Mola wake. Wa an yakuna fi khalqihi, na kuwa ndani ya viumbe vyake, ma la yuriduhu, jambo ambalo asilolitaka yeye subhanahu wa ta'ala, Allah alotakasika. Hii ina maana hii, lakini usawa ni lipi? Hili ambalo tulilolisoma nyuma baada ya aya innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Analofanya Allah ni lipi? Kullu khairin wa kullu sharrin fahuwa biiradati llahi alkauniya. Hili ndilo analofanya Allah, lolote la kheri, lolote la shari, Allah mja halifanyi isipokuwa kwa uwezo wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kumbukeni haya maneno ambayo aliyoyabainisha al-Allama al-Fawzani hafidhahullah, akasema fala yakhruju an iradatihi shay'un, mwanadamu hatoki katika irada lile ambalo atakalo Allah kwa vyovyote, yuenda kwa vile ambavyo Allah atakavyotaka, tokea kabla hajakuja katika ulimwengu na mpaka siku ya kutoka na mpaka siku ya kuondoka, atakuwa hatoki katika daira ya irada ya nani? Ya Allah. Sote hapa twenda kwa irada ya daira ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waweza ya kwamba wewe hujaoa ukajiuliza nitamuoa nani? Kule kwamba wewe kumpata ule mke si kwamba wewe ya kwamba ndiyo ulojichagulia, unjichagulia, lakini kwanza kabisa Allah tayari alikuwa ashajua utamuoa nani, utaishi na nani, nani atakayekufa atakayekuosha ukifa, na nani atakayekusalia, na nani atakayekuweka katika nini, katika ufuko, watu waende zao. Haya yote Allah subhanahu wa ta'ala ndivyo aliyofanya. Kwa hivyo kumpokonya uwezo Allah subhanahu wa ta'ala huu ta'jizun lillah, ni kumfanya Allah hawezi, ni mwenye kushindwa.
Wa annahu yakunu fi khalqihi, ya kwamba yeye hupatikana ndani ya viumbe vyake, ma la yuriduhu subhanahu wa ta'ala, jambo ambalo asilolitaka. Fahadha wasfun lahu binnaqsi, kumsifu hivi Allah na kumpachika sifa hivi ya kwamba yeye hana uwezo wa tendo la mwanadamu, ni kumsifu yeye au ni kusifika Allah binnaksi, na sifa ya nini? Ya upungufu. Ni kwamba ikiwa Allah mwanadamu ana uwezo kuliko Allah subhanahu wa ta'ala, ina maana ya kwamba Allah ana sifa ya nini? Ya upungufu, na hili itakuwa makosa. Allah sifa yake hana sifa ya upungufu. Fajamiu ma yakunu fil kaun, yote haya Sheikh Fauzani asema yenye kuwepo katika ulimwengu huu, min khairin, ya khairi, wa sharrin, na shari, biiradatihi, ni kwa uweza wake. Haya kheri ambayo twayaona ni kwa uweza na matakwa ya nani? Allah ndio alotaka kheri hii ije. Na haya ya shari, pamoja na kwamba Allah haitaki shari, lakini yeye ametaka kwamba hili liwe kwa hikma yake Allah subhanahu wa ta'ala. Fayakhluqu lkhaira lihikmatin, Allah ameumba kheri kwa hikma, ameumba kheri kwa hikma. Wayakhluqu sharra lihikmatin, na ameumba shari kwa hikma. Akaleta wazuri kwa hikma yake, akaleta wabaya kwa hikma yake. Wala yusalu amma yafal wa hum yusalun. Allah subhanahu wa ta'ala haulizwi afanyalo, kwa nini unleta shari, kwa nini unleta la, ajua mwenyewe anavyofanya. Naam, fahuwa min jihati khalqihi lahu laysa bishar wa yakhluqu sharra, Allah aywaumba nini? Shari, lihikmatin, kwa hikma. Fahuwa yeye min jihati khalqihi lahu, kwa upande wa viumbe vyake kwake yeye, laisa bisharrin, si shari. Yani ya kwamba Allah alileta shari, lakini Allah anapompa mja ile mja wake, yani lile jambo la shari kwake yeye si shari, kwake yeye si nini? Kwa hivyo aqida ya Ahlus Sunna na masala haya sikizeni uzuri, nayo nasema kitambo, aqida ya Ahlus Sunna tufundisha hatumtegemezei shari Allah. Allah hatumtegemezei nini? Shari. Kwa sababu ile shari ambayo wewe waiona ni shari, Allah anapokupa ajua kwako wewe ni kheri, amkupa kwa hikma. Wa asa an takrahu shay'an wa asa an tuhibbu shay'an. Kwa hivyo ikiwa wewe waona ni shari, kwa kwamba Allah ankunyang'anya, ile ni kheri kwako wewe. Allah hampi mja wake lolote isipokuwa ni kheri, hata yale maradhi. Yani Allah anapokupa ni mtihani, pengine ni kafara, akuonda, ataka kukutoa katika, yani kukusafisha uende kwake yeye hali ya kuwa huna dhambi. Kwa hivyo usiseme ya kwamba ni shari, la, shukuru. Na ndio tunaambia tuwe na nini? Tushukuru. Unapokuwa ya kwamba lolote unalopewa na Mola wako lazima shukuru, usimtegemezee shari Allah, kwa kwamba leo Allah jana alikuwa ankupa, leo hakukupa, ajua ana hikma gani. Kwa hivyo lolote ambalo analopitishiwa mwanadamu ndani ya hayati yake, kwake yeye ni kheri. Jamaa, hii ndio aqida ya Ahlus Sunna, wallahi ni aqida sahih, yani ya kwamba analokupitishia mwanadamu, analompitishia mwanadamu ndani ya uhai wake, kwake ni kheri. Leo Allah amkupa siha, ni kheri na ni hikma yake. Leo amkupokonya ile siha, maradhi ya kusumbua, hakufanya lile isipokuwa na hikma. Pengine urudi kwake yeye ulete toba, pengine akusafishe akikuondoa kwa maradhi yake, uwe unshukuru, huna dhambi hata moja, venda kwake salama akupokea. Hivi ndivyo hali jamani ilivyo, na tusisahau hadithi ya Mtume aliposema, ajaban li amri lmumin inna amrahu kullahu khair. Sifa nzuri iliyoje kwa mu'min, yani ya kwamba mu'min kila jambo lake ni khair. Kwa hivyo mtu anapokuwa na aqida, anapokuwa na tauhid, anapokuwa na iman, hivi ndivyo atakavyoishi. Ajaban li amri lmu'min inna amrahu kullahu khair, kila jambo lake mu'min ni kheri. Asiamke usiku akaona ya kwamba mara mkono ushakwenda, hausimami tena, ushapoza.
Akaanza kulaumu. Sema alhamdulillah, qaddara Allahu wama shaa faal. Usiamke ukawa ile shilingi uliokuwa nayo leo huna hata ndururu ukaanza kulalamika. La, ajaban li amri lmumin inna amrahu kullahu khair la tasal fima jara kaifa jara fakullu shay'in biqada'in wa qadar. Haya tuyasema yote, la tasal fima jara kaifa jara, usiulize lililotokea linitokea vipi, kwa nini, ilikuwaje. Fakullu shay'in biqada'in wa qadar. Ikiwa nkipenzi wako uliokuwa naye antukuliwa, antukuliwa, Allah hakukupa msiba ule isipokuwa ndani yake una kheri. Kwa hivyo mtu anapopawa shari hamtegemezei shari Allah, ile shari anayoiona kwake yeye ni shari, Allah kwake yeye amjaalia ni kheri. Tumfahamiana? Na ndio tukawekewa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, sio ndio tukawekewa Allahumma ajurni fi musibati wakhluf li khairan minhu. Yote haya yatamsaidia mja katika lile ambalo litakalomtokea, awe hasa katika masala ya mitihani. Maanake katika masala ya raha huwa la, haya yote yaja katika masala ya nini? Ya mtihani. Iman, aqida, tauhid yamjenga au yatujenga sisi. Hivi namna ndivyo ya kuishi, namna itakavyokuwa. Riski iko wapi? Wa fi lsamai rizqukum wama tuadun fawarabbi lsamai walard innahu lahaqun mithla ma annakum tantiqun. Hii ndio hali ilivyo, na hii ndio aqida yetu, na hivi ndivyo atakatuleleke katika aqida. Tujilee sisi wenyewe. Allahumma thabbitna ala alaqida salima ila an nalqa rabbana. Sio aqida hii tuwalelee nao wake zetu, aqida hii tuwalelee nao watoto wetu, tuwajenge imani namna hivi. Wallahi utaishi katika hali ya raha, utaishi katika hali ya nini? Ya raha, ya kwamba mimi ninamilikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, fahuwa min jihati khalqihi lahu, asema Sheikh Fauzan, yeye katika upande wa viumbe vyake kwake yeye, yani upande wa viumbe vya Allah kwa Allah, laisa bisharrin, si shari, liannahu lihikmatin adhima, Allah amelieka lile akataka lile irada kwa hikma yake yeye kubwa, ataka wewe huijui, walighayatin adhima, na kwa lengo kubwa, nao ni nini? Wahiya alibtilau walimtihan, nao ni ibtila na nini? Na imtihan. Kwa hivyo hii shari Allah ameileta kwa hikma yake na lengo lake. Wala nabluwannakum bishaiin min alkhawfi waljui wa naqsin min alamwali walanfusi walthamarat wabashiri alsabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Alafu sikize Allah sema nini mbele, ulaika alaihim salawatun min rabbihim. Nini maana ya salawat? Sala ya Allah kwa mja wake nini? Hawa wanaombewa msamaha na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa ambao watakaosubiri wakasema inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, Allah sema ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma, sio? Halafu wa ulaika humul muhtadun, hawa ndio walioongoka kweli kweli kweli, wampata msamaha kwa Mola wao, wampata kurehemewa kwa Mola wao, wampata kheri kwa Mola wao. Na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha mengi, na twaona aya hii interemka. Sasa twatukuana, aya hii imeteremka, sio? Alafu twende nayo aya hii tumpe Mtume sallallahu alaihi wasallam, afdalul khalq, afdalu madha alkhalq. Wala nabluwannakum bishai'in min alkhawf waljuu' wa naqsin min alamwal walanfus walthamarat wabashiri as-sabir. Je, haya ambao tunaambiwa tutaondwa nayo, sio? Tutaondwa nayo. Je, huyu kiumbe bora wa Allah yanampata au hayakumpata? Hakuondokewa na Khadija, Kuna zaidi ambaye alikuwa akimliwaza na kumsapoti zaidi ya Khadija? Akifa Mtume anzika watoto wake wangapi Umar? Ha? Mtume akifa anzika watoto wangapi? Ha? Na nasema wangapi? Sita. Sita anzika. Leo kazika mmoja wasikiaje wewe? Maini ya kukatika. Ukazika wawili wasikiaje? Tena maanake kule kuzika afadhali wewe wadogo, lakini waonaje ya kwamba aje akuondokee hali ya ashakuwa ni mkubwa? Ummu Kulthum sio na Ruqayya wankufa ni mabanati washaolewa, wako ndani ya majumba yao. Alikuwa na yeye atarajia kwamba aone wajukuu au manake asaidiwe, lakini watoto wa kiume wote wameondokea, ambao sisi twataraji kesho na kesho kutwa tukiwa wazee tutaangaliwa na nani? Watoto bana. Inafika hadi ya kwamba wewe badi huna amri tena, wasema watoto. Vipi Sheikh? Ah, watoto bana wananiambia, watoto wananiambia. Sasa tokea ulikuwa wewe wakikusikiza, sasa wawasikiza nani? Qurratu aini. Sasa watoto bwana wanishauri, watoto ndio wananiambia, ama sio? Wanko washauri wenzako. Lakini Mtume Muhammad walimuondokea wale ambao alikuwa taraji, ni kwa hikma yake Allah. Sasa tuwaonesha hii aya, wala nabluwannakum bishai'in min alkhawf waljuu wa naqsin min alamwal walanfus walthamarat. Mtume ameishi na hofu wakati mmoja, yani yako maana, ingawa kuna wakati alimuondolea hofu, Allah akampa amani, lakini angalia mitihani ambayo aliopewa katika ulimwengu. Kuna wakati alikuwa katika Shi'bi Abi Talib, yani hana chakula, amfungiwa, wakichimba chini ardhi wakenda choni, wakitoa vigozi wakila juu, anaondwa Mtume. Wal anfus, na nafsi ameondwa, ameondokiwa na watu alikuwa akiwapenda, wathamarati na mengineo. Yote tuwaonesha kwamba haya ni katika mambo ambayo irada gani Allah alikuwa tayari ashampangia, atakufa atabaki na mwana mmoja, tena mwanani huyo wa kike. Hii ndio hali ambayo iliyo jamaa. Kwa hivyo hiya al-ibtila wal-imtihan, yote haya ni ibtila na imtihan, wa tamyiz al-khabith min at-tayyib. Na Allah ameleta hii shari ili kumtihani, kupambanukike ya kwamba ambao ni wa kweli na ambao ni wa nini, warongo, ambao ni wazuri na ambao ni wabaya. Hii ni hikma yake Allah subhanahu wa ta'ala. La budda min al-ibtila, ibtila lazima ije, liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib, Allah apambanue baina ya wazuri na wabaya miongoni mwenu. Ndivyo alivyofanya Allah, wakaweza kupambanuka nani walikuwa ni wa kweli pamoja na mtume na nani ambao walikuwa si wa kweli pamoja na nani, hawakuwa na nani na mtume. Ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza alkhabitha min at-tayyib. Allah hakuwa yani ni wenye kuwaata waumini tu kwa kuwa waamini, sio mpaka abainishe na kupambanua wa kweli ni nani, warongo ni nani. Ahasiba nnas an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Na ndio ukaona tusoma visa vya masahaba, namna walivyokuwa na subra, namna walivyostahimili, namna walivyokuwa na istirja. Sio Ummu Sulaim, mwana alikuwa akimpenda akiwa na kite naye ashakufa, akamfinika na nguo akamweka kando, akasema namngojea mume wangu leo akija, yani mwanzo ni muwate apumzike ale mpaka usiku wakastarehe. Baadaye manake amwambia mume wangu, wasemaje? Nina suala. Suala gani? Yani waonaje ya kwamba lau mtu ankuazima kitu alafu akakitaka, je, wewe manake utamkataza mwenyewe? Ambia la. Basi kwa hivyo ile amana Allah shaitukua, amweka kando. Akija nyumbani mwanzo amuuliza nani? Mkewe, vipi hali ya mtoto? Askan, leo antulia zaidi, akimaanisha ya kwamba ashaondoka. Hii ndio imani na hii ndio hali ambayo iliyokuwa. Hivi ndivyo walivyoishi watu hawa, na watu hawa hivi walivyoishi, tukaambiwa sisi tuwafuate, tuwafuate. Waman tabi'ahum biihsanin, Na wenye kuwafuata wao masahaba kwa wema, radhiyallahu anhum. Ikiwa nataka radhi za Allah, tuige mifano haya, na hii ndio hali ambayo ilivyo, ikhwa al-aizza. Naam, waljazau ala al-a'mali as-saliha, na malipo yatakuwa kutokamana na matendo mema. Waljazau ala al-a'mali as-sayyi'a, na vile vile malipo watalipa watu kwa matendo mabaya. Lahu alhikmatu fi dhalika, na Allah ana hikma juu ya hilo. Lam yakhluq dhalika abatha, hakuumba haya hivi hivi pasi na maana. Lam yakhluq dhalika abatha, Allah hakuumba hivi yani ya kwamba bila maana, la, yote haya ameumba kwa maana. Kwa hivyo ameumba kheri lihikmatin, na ameumba shari lihikmatin, ameumba wazuri lihikmatin, ameumba waovu lihikmatin. Kwa hivyo shari hatumtegemezei nani jamani? Haya masala ninayarudia sasa, takriban ni kitabu cha tatu, ya kwamba sisi aqida ya Ahlus Sunna hatumtegemezei shari nani? Allah. Shari ambayo wewe iona ni shari kwako wewe, yani kwa Allah nini? Ni kheri. Kwa hivyo wewe muombe Allah lile ambalo, yani mwanzo kitu cha kwanza uamini al-imanu bil qadar khairihi, yote ni qadari ya Allah. Pili, shari hatutegemezei Allah, kwa sababu lile ambalo Allah analokupa wewe ukaliona ni shari, wallahi ni kheri. Wallahi ungetoka ukaenda ukapata riziki wewe, riziki ile ikawa ni haramu, waitia katika matumbo yako, waonaje wewe? Lakini hupati, huna kazi, lakini unapata riziki ambayo ni halali, waonaje? Ukiomba dua itakuwa ni mustajab au si mustajab? Kwa hivyo mwanadamu ataka amwelekee Allah. Usihuzunike wakati mwingine kwa kwamba jambo hujalipata wala hukulipata. La, wewe muombe Allah akupe lile ambalo lina kheri na wewe, lina kheri na nini, na lolote atakakupa Allah lina kheri na wewe. Usiseme ya kwamba halina kheri kwa sababu nina apply CV yangu ilikuwa ina nguvu, mbona sikupata? Yani sema hivi ndivyo Allah alivyonikadiria, qaddara Allahu wa ma shaa. Na Mtume ameleza faida ya istirja ya yule ambaye yani ya kwamba atafikwa na msiba yote. Ma yusibu almu'min min hammin wala nasabin, siyo hatta shauka illa kanat la kafaratun la, isipokuwa ni kafara. Kwa hivyo leo ukivundika mkono ukakaa nyumbani mwezi, ukapagwa mbaridi ukakaa nyumbani mwezi, ukafanya istirja, insha Allah utakuwa ni kafara. Mu'min akiishi katika hali hii jamani, je, hali hii ni nzuri au si nzuri? Mu'min anapojengwa akida yake katika misingi hii atakuwa na tabu, atasema alhamdulillah, hivi ndivyo Allah alivyokadiria. Na ndio utaona mtu aumwa, wewe ambaye unkwenda kumwangalia huwezi kukaa dakika 5, watoka walia, lakini asema alhamdulillah, alhamdulillah, awe katika hali ile na mpaka pumzi zake za mwisho, basi insha Allah huyo atakuwa min alfaizin. Ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Nafikiri mpaka leo jamani tumaliza nukta hii, kwa sababu ni nukta hii muhimu sana, yenda na hali ya maisha ambao maanake tunakwenda. Tumaliza mpaka hapa biidhnillah. Wiki ijayo tutaendelea na sehemu ya tisia au nukta ya tisia katika kitabu chetu cha Al-Aqida At-Tahawiyya. Hii ndio aqida na huyu ndio Mola wetu alivyo. Sifa zake ni hizi za ukamilifu, na sifa zake ambazo yani ya kwamba zilizokamilika ni hizi, na ambazo alotakasika nazo jengine tutazisoma mbele na tutazisoma, yani tutasoma nyuma na zingine tutasoma mbele inshallah. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa salli allahumma barik ala Muhammad maji yako wa ala.